Bahati, mtoto ya mama anaitwa Bahati kutoka pale Kenya. Huyu ni msanii wa muziki kutoka nchini Kenya. Sasa hivi tunamzungumzia kwa namna nyingine, si yeye bali ni mwanamke mmoja ambaye amejitokeza, anasema yeye ni mama yake mzazi Bahati, na anasema yeye ni mama Bahati, hakufa ila walimnyima mtoto wake kwa sababu alikuwa masikini. Na hii imekuja kitofauti sana kwa sababu from nowhere mwanamke kajitokeza anasema yeye ni mama Bahati, na Kenya ndo watu wa Kenya ndo wananifanya nashangaa zaidi kwa sababu nikiangalia comments kwenye hii post ambayo nimeiona, hii post actually nimeiona imepostiwa na blog moja kubwa sana pale nchini Kenya, Nairobi_gossip_club. Yes, hii ni Nairobi Gossip Club. Hii ndo imepost story hii na mimi nikaiona nikasema, ah, okay, ngoja niizungumzie hii. Nimeiona kupitia ukurasa wao wa Instagram. Sasa baadhi ya comments kwenye hii posti ndo inanifanya nishangae like, okay, is he capable of that? Sijui, kwa sababu wamekuwa sure sana baadhi ya watu kwamba hili jambo Bahati mwenyewe ndo amelitaka. Yaani kwamba namuona huyu anaitwa Shine_574 anasema hii nayo tunajua ni Bahati amepanga 100%. Shine huyo anasema hata kama mimi ni huyu shosho siwezi kaa kupiga biz as long as do iko ama. Alafu kuna Mr Bradley, yeye anasema niko sure Bahati is behind this but I can't just prove it. Wacha tungoje YouTube link. Wakiwa na maana kwamba anakuja na ngoma. Kuna mwingine anasema unaweza pata hata ni Bahati anasema amemlipa ndo a trend. Mwingine anaitwa It is Ian, anasema it is Ian KE, Kenya, anasema Bahati anataka kutoa ngoma ingine, si ndio? Yani wako sure Bahati is behind this. Nairobi T Club anasema so sio mtoto wa Diana tena. Bahati anajiitaga mtoto wa Diana. Diana ni mkewe by the way, if you don't know. Vituko anasema vituko za The Free. Yeye anasema mkumbuke ni Christmas, saa hii tuko njaa, mi pia ni mtoto wa Diana. Okay, so kila mtu ana tafsiri yake kwenye hii, lakini kuna huyu mama ambaye anasema yeye ni mtoto wa Bahati, msanii kutoka Kenya. Nataka umsikize hapa, afu ukimsikiza utaniachia comment yako hapa. Kama wewe ni Mkenya, you know where to drop your comment, right? So drop it and drop it now. Msikize kwanza huyu mama ambaye anadai yeye ni mama yake Bahati, msanii kutoka Kenya. Msikize.
Bahati, mimi mama yako nakuja mbele yako kukuomba msamaha. Ndio uliambia mama yako alikufa, na si hata kupenda kwa hao watu pia wakwambia, kwa sababu mimi nikusana nikakupeleka children home. Kwa sababu yenye nikupeleka children home sikuwa na uwezo, na nikaangalia yenyewe nikienda kukaa nawe na sina vile maisha naweza kaa, naweza nikakupoteza na nitakuwa nimepoteza labda kitu ya maana, na mpango ya Mungu huwezi jua. Mungu alikuwa amekupangia maisha yako mazuri. Sasa unaona ungepoteza hiyo maisha hatungekupata tena. Ndiposa nikakupeleka huko lelewa, na ninakuomba msamaha, unisamehe na ukuje unitafute. Mimi niko ready kukuomba msamaha, hata kama ni wapi TNA, kila kitu tufanye na nijue kweli wewe ni mtoto wangu, kwa sababu nikikuona hata kwa TV maybe nasimama tu kwa kichwa roho yangu inafikiria huyu ni mtoto wangu, inashindia kinisumbua yani kila siku.